Si uliniambia mke wako yule?
Ndio mama, lakini nilikudanganya tu.
Mmezidi, ndo ukome.
Hivyo wewe unaona hapo unaongea jambo la maana kabisa. Eti umchukue baba yako umpeleke kwa mganga. Ha? Wewe vipi? Baba yako anaumwa, anatakiwa apelekwe hospitali.
Tama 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 mbaya.
Ina maana shangazi unajiuza? Hilo ndio jibu.
Tama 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 mbaya. Shangazi wacha kumtesa kaka yako tena huyo huyo.
KIMBUNGA.
Shemeji, mimi nilikuwa nakuja kwako, naenda wapi shemeji?
Naenda hapo kata.
Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Naona kama una jambo hivi.
Mimi nakosa majambo shemeji yangu. Mimi na jambo nataka nikwambie, lakini una kifua.
Kifua nacho, wewe ongea tu.
Ha? Usije ukanitaja bwana.
Aka.
Unajua yule bwana wako yule anamshangaza hapo kati, mbibi sio mbibi. Tokea ulivyoanza kumuonyesha namna gani vipi kama mkubali kubali, basi kapata mshangazi kati hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Basi poa shemeji, baadaye.
Haya.
Poa poa.
Shemeji, muda unakwenda saa hizi, mimi nataka nikavute bangi saa hizi akili yangu ikae sawa. Yaani unanipotezea muda, sema nini shida?
Nataka kujua Suzuki ana mwanamke mwingine huko?
Masikie mwanamke. Yaani ukiniambia habari za Suzuki, kamanda langu mimi, beach boy wangu mimi, mimi sielewi chochote. Mahusiano nyinyi, mimi haiwezi kuniumiza kichwa au akili, mimi hanihusu chochote. Sema lingine, mimi naondoka, unanipotezea muda.
KIMBUNGA.
Umesikia shemeji kwa kweli? Nyumba yenyewe ndio ile pale, mlango kwa wazi. Wewe ukifika pale wewe gonga tu. Mdada yenyewe anaitwa Amina. Mlango ule wazi.
Imeisha.
Au vipi? Kwa mimi naondoka, hata sikusubiri hapo.
Odi.
Nakuja. Karibu.
Za saa hizi.
Salama, vipi hali?
Safi. Nimetumwa na Suzuki nje kumuulizia Amina, sio nimemkuta.
Oh, Suzuki. Amina ndo mie hapa. Karibu.
Nashuka tuongee.
Karibu.
Sasa nilikuwa nakutafuta sana. Wewe. Kwa kunichukua mimi bichi boy wangu. Ha?
Mbona sikuelewi? Unazungumzia nini hapa kwanza?
Unajizima data sio? Unajifanya unielewe eh?
Nakusikiliza, unasemaje?
Sasa leo nimekuja kivingine. Leo nimekuja kukupa onyo. Achana na bichi boy wangu. Wewe nikirudi hapa tripu nyingine nitakachokufanya wewe.
Wewe usinitishe mie wewe. Umesikia? Usinitishe hata kidogo. Kwanza wewe bwana wako huyo kaniambia kila kitu. Anakuletea vitu vya thamani, lakini wewe umeshindwa kumthamini. Vitu anakuletea unatupa chini, unamdharau. Sasa sikiliza, mimi nimempokea, upo. Kila anachoniletea hata kama kidogo napokea, ndio maana yupo kwangu tena kaning'ang'ania. Tena nampa mahaba moto moto, wewe umeshindwa. Unachokijua wewe ndio huo sister du wako tu, hauna lolote. Kumnyenyekea bwana hujui, alafu unakuja hapa na mbwembwe. Hebu usinipotezee muda, umesikia eh?
Sinye nikikuona haujata kwenye kiganja. Bibi, yule bwana ni wa kwangu mimi. Tena ananipenda ilivyo. Upo shogangu kama kuanga umeenda kuanga kwenu, mimi situmii dawa. Ila kwa siku ya leo hapa nimetimba mguu wangu kuja kukupa onyo. Siku nyingine nikirudi hapa nakuja. Sijui umenielewa?
Usinitishe, umesikia? Usinitishe, huna lolote utanifanya nini? Huna cha kunifanya wewe, nenda huko. Wewe kama mchawi mimi mwenyewe pia nayaweza, umesikia eh? Usinitishe hata kidogo, huna lolote cha kunifanya, hebu kwenda huko.
Sura kaa kijuso nyo.
Nenda huko wewe. Umekuja hapa umeniacha, umenitoa kwenye mudi yangu hapa, muone vile. Sura mbaya.
Unajua nini? Wewe demu wangu anazingua. Bora hata yule mwanangu, unasikia sia? Mimi nakupa mchapo au sio? Hii goma kweli.
Au vipi?
Mimi kweli mimi nadu.
Tuna goma limenyoka kweli brother?
Nimenyoka kweli, lakini sio kuwa sasa nini? Huyu demu wangu anazingua. Unaona zile nguo nilizopenda mkauze zile?
Ndio.
Nilishampelekea akachomoa.
Sasa huyu brother usishangingi, sister du fulani.
Sister Du au sio eh?
Eh.
Sasa unaonaje mwanangu, mimi niende kule niende kule. Wapi kuzuri sasa?
Sasa hapo hapo maamuzi kwako wewe, maana mimi sijawahi kutembea nao wote wawili.
Mamtu vipi unaingiaje kijiweni hivyo mamtu unatutisha bwana? Vipi?
Yaani leo sijaja kama ulivyonizoea, umenielewa eh? Umenisikia? Yaani wewe kunizalilisha ukitembea kila kidemjaa wewe kile. Kichwa kieleweki mbele wala nyuma. Unanizalilisha mimi kweli Suzuki kweli? Eh?
Oya, tulia kwanza bigi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mke wangu sikiza kwanza. Unajua nini? Yaani mbona na kama mazingzong hivi kwenye kichwa changu yani eh? Oya, bigi boss mwelewe mke wangu. Nini tatizo nini yani? Hivi anajielewa kweli mwanangu? Anajielewa bigi mke wangu? Anajielewa kweli wewe? Demu gani mimi demu? Hivi bigi?
Msikilize shemeji
Sawa, mimi na demu gani mwingine zaidi yake huyu? Mbona atakuleta mambo yasiyoeleweka mke wangu? Kama jana tusema bidi kupela ukali mke wangu, wacha mambo kama hayo.
Wewe leo sijafuata pesa yako.
Afu niko vizuri.
Mimi sijafuata hela.
Unabisha jua wewe unataka hela. Mimi leo niko vizuri. Tuzingua zingua bwana nini kama nataka hela useme tu. Sema nataka shilingi ngapi? Sema kwanza, sio unachukua tu hela kipesa pesa. Kwanza unakuja kiasila kwanza. Tulia kwanza ndio upate mshiko. Unaona unakuja na hasira hasira kama nini? Ongea sasa. Shida nini?
Ah, Suzuki.
Kwanza ushanichamba. Demu gani wewe?
Hamna bwana.
Eh?
Nakaa chini.
Asikia mtu hakika hapa pakufai, au vipi? Hapa pakufai. Ah. Nenda omba sikwambii.
Ah, we. Ya unipe hii kweli?
Mke wangu zingine za hapa za maskani hapa.
Ah, bwana ongeza hela.
Fanya fast hapa kufai hapa.
Suzuki. Ongeza hela.
Buku zinakutosha buku.
Ah, we. Ongeza hela hizo.
Haya. Ndoka fast.
Ah, we basi.
Ah.
Ah, we Suzuki.
Oya oya. Oya, ile ilikuwa wapi ile? Ilikuwa wapi ile jamani yangu, mashine yangu iko hapa, nataka tuzingua. Nenda humu.
Basi onge nauli basi.
Ah, hapa mke wangu atoa.
Hivi kweli hivi.
Hakuna nauli. Mimi sija, nenda nenda.
Shemeji, hivi kwa unamwangalia hivi kwa mimi anaongea hela hii kweli?
Ondoka bwana.
Sasa mimi nitafanyaje shemeji?
Ondoka bwana. Ila sikiliza nakwambia kitu. Hiyo mada ulioleta hiyo imeniumiza kichwa hiyo. Huyo demu unamzungumzia mimi sina demu unajua. Wewe habari zako kakupa nani kwanza? Atulia kwanza mama mtu kwanza. Hizo habari kwamba mimi na demu kakupa nani?
Ongeza hela nikwambie, ongeza hela. Ongeza hela.
Nitakupa baadaye. Nitakupa baadaye.
Ah, una shida ya habari. Ongeza hela.
Ila okay, basi kwa serious. Kakupa nani hizo habari?
Sisemi bila hela. Ongeza hela, ongeza hela.
Unamuona mwanangu Bigi. Kama nataka kidogo muongezee yani. Ila mwanangu sikia nikwambie kitu. Huyo alosema habari hizo mimi sina. Kama kanisingizia na ubaya na mimi ujue mimi nitamuonyesha. Je, mimi mtu mbaya. Leo unapozungumza Suzuki je mtu mbaya je mke wangu. Wewe mwenyewe unaelewa mimi nilivyokuwa mimi ubaya wangu. Sawa mke wangu. Umosho unaniumiza macho kinoma bwana. Umosho unaniumiza macho kinoma.
Sasa wewe Suzuki nisikilize nikwambie.
Sikia sasa.
Kwa hicho kishangingi chako nishaenda na nishakikutana nacho. Sasa nisikilize. Sio kunipa hivi kielfu 20 chako kana labda ndo nimesamehe, hapa sijasamehe. Upo, naondoka hapa. Unifate nyumbani na tutajuana.
Kimbunga.
Kwa Bigi.
Oh.
Bwana kuna jamaa anataka tuliweke sawa leo au sio bwana?
Sasa.
Bwana yeye sinamjua wewe.
Huyu namuona muona sasa namjua vizuri eh.
Au sio? Kama unamjua au mjua wewe? Shemeji yako anaitwa Big Popa.
Mm.
Bonge la mtu. Bwana sikiliza sasa Bigi. Nimekuleta hapa kwa ajili ya kuweza kuleka sala jambo la mke wangu yule. Au sio? Mke wangu bana, mke wangu kasafiri kaondoka.
Ah.
Elewa bi mkubwa wake kampiga simu juu jana jioni anaumwa, kwa kaenda Kisiju Pwani huko.
Ah. Sasa.
Sasa basi huyu alikuwa na ugomvi naye kitambo kidogo, aligombana gombana nini kama wakajisha maneno. Unajua wanawake walivyo.
Ndio.
Unaona sasa mimi siwezi kumwacha huyu hapa kwa sababu hapa mimi namjua. Kuna vitu kibao mimi kanisaidia. Bila huyu mimi ningekuwa nishapotea unajua. Tukikaa katika upande wa pia mama mtu naye unajua siri zangu nyingi anazifahamu, au sio bwana?
Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa kutokana na mambo mengi nini, bibi mkubwa wake kampigia simu jana jioni kwamba hayuko fresh, kwa hiyo kaenda zao Kisiji huko pwani huko. Unajua mtu wa Kisiji yule.
Ndio.
Kwa baba mimi nimeiteni hapa kuja kuweka sawa kama mtu sikiliza. Wewe mambo ya bali mambo ugomvi kawaida tu kwenye maisha unajua. Mimi nakuelewa unajua.
Sawa, lakini ongea naye, mimi sitaki ugomvi kabisa.
Ah, yule fresh usikonde wala nini. Yaani mbona fresh kabisa.
Tabia zake za kuja nyumbani mimi ananifanyia fujo sipendi.
Ah, lile lishaisha lile.
Mwambie kabisa mimi fujo sitaki kabisa.
Ah, usijali wala nini.
Kila mmoja abaki kwenye mipaka yake.
Za saizi jamani,
Sasa fanya. Ah, fresh vipi?
Salama.
mngenisaidia hata shilingi 1000 jamani, mimi nina njaa hapa nilipo.
Wewe unamuelewa huyu?
Oya sikiza bro.
Hapana ndugu yangu, si unaona mimi naokota makopo jamani.
Ah, oya wewe. Bora tuzingua wewe. Jua mara ya pili kumuona jua huyo hapo ujue. Kuna siku kwanza nimetoka kuna makaburini hivi hivi anazingua zingua.
Ah?
Anaomba hela tu. Sisi tutapiga kaka wewe utatuzingua.
Nini? Oya, atakayekimbia mwaga bongo mtu kuna.
Mungu wangu, inauma sana, kisa cha simanzi. Moshi wa pombe na ugomvi kila siku, baba mlevi hana huruma usiku. Mamaye alilia akaomba msamaha, akapigwa na chupa ikakoma yake furaha. Mama akafariki, damu ikatoka tele. Baba jela akaenda, mtoto akabaki pekele. Malezi ya shida, bila chakula wala nguo, maisha ya mtaani yakawa ndiyo chuo. Hii dunia ina huruma, kutoka msiba kwenda msiba. Mama kawawa na baba mlevi, mtoto amekuwa kwenye ukatili, kashika wizi liale chakula hadi mtaani wakamuua mama. Familia imeisha, chozi linatoka, simanzi haitafutika.